Kuna wale wa mashujaa ambao huwa kuna kijana alitaka kunivamia. Hawa vijana walijilinda. Mimi nilikuwa na uwezo naye hata wa kumbakisha kabaki hapa ndani, mimi nikarudi Dar es Salaam, lakini hakustahili hadhi hiyo, kwa sababu ningekuwa nampa. Asante. Ingekuwa 340,000 kwa sababu ningechukua hatua yoyote ile, manake ningemtukuza shetani. Na mimi baada ya ule mgogoro kuamuliwa pale mahakamani kwamba urudi kanisani mkaamue kanisani, niliwajulisha kitu kimoja. Nilisema maneno matatu: upendo, upendo, upendo. Na sasa nasema, asante mtumishi. Na sasa nasema watu wa Mungu, watu wa Mungu, wale ndugu zetu kule, nimewaeleza vizuri sana ile kazi aliyokuwa amekabidhiwa shetani. Wale ni ndugu zetu, tuwapende kuliko hapo mwanzo. Ukiwa na kazi ya Mungu inafanyika kule, twende tukashiriki. Na tukiwa na kazi ya Mungu inafanyika huku, tuwaalike waje. Nitapenda siku moja nikute kwaya zinaimba pamoja, kwaya ya huko kwingine na kwaya ya hapa KKM, alafu tunafanya tunamtukuza Mungu, tunaendelea kumwaibisha shetani. Baba, pia kuna kwaya ya Isanga umesikia ikiimba hapa. Mimi nimewahi kufika mara mbili nadhani pale, lakini toka mgogoro umeanza sijawahi kufika. Nilikuwa naona tu wanapita kwenye nyakati tatanishi, lakini hawakupoteza focus kwamba tupo hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya Kristo, na hawakujali. Nadhani wao ndio walikuwa wa kwanza kutoka kanisani kupiga hema nje. Hawakujali hilo. Kwa hiyo hao pia nawaomba pia kwamba nawaombeni sana kwamba mkitoka hapa pia nitaomba niwape shilingi 200,000 ili wakajipongeze pia.